Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Hatimaye wametinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Pongezi sana kwa Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia si Young Africans bali ni tunasema faida kwa nchi, kwa mpira wa nchi, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza Simba alipokuwa na perform zile point ambazo walikuwa wana ziletea taifa hatimaye zikawa zinainufaisha ligi nzima kwa Tanzania, na hatimaye sasa hivi unaona Yanga anaingia hapo. Nafikiri sasa ni maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Ya, wanastahili kuwepo hapo ambapo wapo kutokana na kwanza uwekezaji mkubwa ambao wameufanya na wana wachezaji wazuri, benchi zuri la ufundi, hali kadhalika viongozi ambao wanaisimamia Young Africa kwa sasa ni mmoja ya viongozi vijana ambao wanataka waendane na wakati, na wakati ni kufanya vizuri pamoja na kufanya vizuri katika michuano mikubwa kama hii. Muda mrefu Young Africa hawajatinga katika hatua ya makundi, ingawa mwaka 98 walikuwa timu ya kwanza kuingia katika hatua ya makundi, na hatua makundi waliipambania. Kama unakumbuka mwaka ule mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya timu ya Kofi ya Ethiopia 2-2, na Kofi wa Ethiopia wakati ule walitoka kuwatoa mabingwa watetezi National Ahli, walicheza pale Ethiopia 1-1, I mean, 1-1 Ethiopia, wakaenda kule Cairo wakaenda kushikia bomba, matokeo yakawa 2-2. Kwa hiyo wakamaliza kwa advantage magoli mengi ya ugenini, wakasogea kukutana na Young Africa, ambao Young Africa mchezo wa kwanza kule Ethiopia magoli 2-2, Idi Moshi Mnyamwezi pamoja na Mohamed Hussein. Wakaja Dar es Salaam hapa, dakika za kwanza kabisa Ethiopia wakapata goli Kofi, lakini Young Africa wakasawazisha na kushinda mshindi mnono wa mabao 6-1 na kuingia katika makundi, ambao kundi lao lilikuwa pamoja na Mining Rangers ya South Africa, Raja Casablanca pamoja na ASEC Mimosas. Na nakumbuka wakati ule ASEC Mimosas ndio walikuja kuwa mabingwa wa michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kubadilishwa sasa kuingia katika mfumo huu. Kwa hiyo tangia hapo Yanga walikuwa na struggle kuingia katika hatua ya makundi, hawajafanikiwa, na miaka 25 takriban imepita sasa wameingia katika makundi. Na wameingia katika makundi wakiwa na timu bora, timu ambayo inazungumzika barani Afrika, sio Tanzania peke yake, barani Afrika. Na inazungumzika kwa sababu msimu uliopita ilifanya vizuri sana katika michuano hii ya Afrika, katika michuano ya CAF Confederation kutinga fainali. Na ukiangalia kutokana na takwimu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, msimu uliopita timu iliyofanya vizuri zaidi katika michuano ya ngazi ya klabu ni Young Africa, kwa sababu ni timu ambayo ilishinda michezo mingi katika ngazi ya klabu licha ya kutopata taji la CAF ama la Champions League pamoja na Confederation, lakini Yanga ndio timu ambayo ilishinda michezo mingi katika michuano kiujumla, ilipata alama nyingi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo inajulikana barani Afrika. Kwa hiyo wameingia mwaka huu katika hatua ya makundi, wana timu bora. Ukiangalia hata mchezo wa kwanza waliofanyika kule Kigali, Young Africa walidominate mpira wakapata matokeo magoli 2, na haikuwa historia kwa Yanga kwa sababu ukiangalia Yanga mchezo ule ulikuwa mchezo wa 6 mfululizo wanapata ushindi ugenini wa michuano hii ya CAF. Mchezo wa 6 mfululizo wanapata ushindi ugenini katika michuano ya CAF.
Sio jambo dogo.
Kwa hiyo mtu akibeza abeze, kwa sababu mtu mwingine hata iweje yeye hakubaliana na uhalisia. Lakini kwenye kuonekana kila mtu anaona, na hata mtu huyo anaweza akakataa akiwa mwenyewe peke yake akifikiria, kwenye nafsi anajua kwamba Yanga wapo vizuri, lakini katika barazani huko anasema hamna kitu, hamna lolote.
Kwenye nafsi.
Lakini akibaki mwenyewe anaongea ukweli.
Wanasonya sonya.
Yeah, of course, lakini ukweli unajulikana. Hilo moja. Na hii unajua ushindani huu wa Simba na Yanga unapelekea timu hizi zifanye vizuri. Kwa mfano leo Yanga ameshaingia makundi, amefanya vizuri kaingia makundi. Kwa hiyo kesho mtihani upo kwa Simba. Simba na wao wanataka tukifeli hapa itakuwa aibu kubwa kwetu. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha na wao wanaingia makundi.
Okay.
Lakini kwa Young Africa unaona watasema waingie wao kusudi wabeze vizuri Simba. Ya, huu ndio uhalisia. Kwa hiyo Simba kesho watapambana kwa nao waingie makundi na wote katika hao kama wanasafiri wanaenda Bamako au wanasafiri wanaenda Kigali. Unaelewa kitu kama hiko?
Yani zengo lilikuwa linapigwa huku.
Yes. Na hii inasaidia timu hizi kuchachua kufanya vizuri. Kwa sababu mwenzako anapofanya vizuri au kufanya vibaya unawasononesha mashabiki wako na mwenye nafsi yako yaani haikubali. Kwa hiyo lazima upambane. Kwa hiyo inazidi kuchachua soka letu la Tanzania. Ushindani wa Simba na Yanga unaweka soka letu liwe hapa ambapo sasa lipo.
Kabisa.
Kwa hiyo Yanga wamecheza vizuri, hongera kwao, wameingia katika hatua ya makundi.
Na wameingia katika makundi huko sasa ndio kwenye kupambana, kwa sababu huko utakutana na wababa wa soka Al Ahly. Jana umesikia kampa mtu goli 4, Pyramids kampa mtu goli 6, kaingia katika makundi.
Wewe.
Kwa hiyo unaenda kukutana nao katika ukiwa poti ya tatu ama poti ya pili, unaenda kukutana nao hao. Lazima kundi lako utakuwa na, kama si Wydad Casablanca utakuwa Al Ahly, kama si Al Ahly Mamelodi Sundowns ama Pyramids ndio unakutana nao. Kwa hiyo kwa kuwa msimu uliopita naona umeruka na timu nyingi na ulipata matokeo, na msimu huu pengine muda wa kuthibitisha kwamba wewe sio watu wanavyokuchukulia. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kesho wakipambana kama watapata matokeo, wakiingia katika hatua ya makundi, na wao historia ya kuingia makundi haitakuwa tena, kwa sababu washafanya hivyo mara kadhaa. Kuingia robo finali haitakuwa historia. Historia ni kuifikiria nusu finali kwenda finali.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa historia kubwa kwa timu zetu. Na naona Young Africa, mimi naona na timu bora ya kuingia kuanzia nusu finali kwenda huko mbele, wana uwezo huo na timu wanayo. Hivyo ni wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza.
Oh yeah.
Kwa hiyo kupambana, wasiwe na lengo dogo, wawe na lengo kubwa. Unaelewa kusema hivyo, lengo kubwa ambao uangalie kuanzia nusu finali mpaka finali, kwa sababu ukifika nusu finali, kufika finali possible.
Lengo kubwa. Oh yeah.
Ukifika finali kuchukua ubingwa possible.
Kabisa.
Watu wengine wanasema kwamba sisi bado kuchukua ubingwa. Sasa timu inafika finali, why isichukue ubingwa? Yaani angalia timu kwa mfano Young Africa msimu uliopita ilifika finali.
Chukua.
Why isichukue ubingwa? Kama timu ilikuwa na uwezo kufika finali, why isichukue ubingwa? Kwa hiyo sisi timu zetu kufika kuchukua ubingwa bado. Sisi bado.
Uoga uoga huo, hofu.
Kama una uwezo kufika timu finali au finali, why usifikirie kuchukua ubingwa?
Chukua tu ndoo. Weka historia yako.
Unaelewa kusema hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo, wapambane wafikie kule.
Oh yeah.
Lakini pia kuna Singida Big Stars, Singida Fountain Gate ambao wao kesho kutwa
Cheza na Future kesho.
na kesho, sorry, kesho.
Oh yeah.
Najua mimi bado nipo 2G. Najua leo Ijumaa. Najua leo ni Ijumaa. Kumbe leo kuna jackpot ya milioni
Au kuna jambo
Sio kwa naiwaza
50.
limetokea baya.
milioni 50 inakutikisa kidogo.
Milioni 50 ina dali tikisa kweli vigezo vya masharti lakini.
Sawa, kabla tujahama hapo, Lissu, nafurahishwa na vijana wa Kitanzania ambao wanavaa uhusika kwenye matukio makubwa kama haya. Clement Mzize, ukipewa nafasi ya kumzungumzia leo, unaweza kumpa message ipi na akawa ni inspiration kwa vijana wengine ambao pengine wanahisi kwamba hii keki ni ya wachezaji wa kigeni, yani ilikuwa ni Mayele, sijui wakina Moses Phiri, sijui wakina nani mwingine, Jean
Yeah.
Baleke,
Baleke, Clatous Chota
Kina Cletus,
Chama, akina
Chama, but
Stephen Aziz Ki.
Aziz Ki.
yes, na napendekeza pia mechi moja ya tofauti nyingine inayofuata hiyo ya Clement Mzize. Sasa kama leo ilikuwa ni ya Master Key, Mzize naye atafutiwe namna ya
Kuna Mzize Day.
Inawezekana pia.
Na leo kuna staili yake ya kushangilia kaitambulisha.
mpya.
Ehe, hiyo nadhani hadi atajua
Amemuona ile
Kaifanyia remix. Ile ya Mayele kaifanyia remix.
ameachana na Marcus Rashford kwamba Rashford sasa hivi haeleweki eleweki.
Ya kushikilia kichwa. Ehe, kamia huku. Sema kaifanyia ubunifu.
Ehe.
Binafsi nisamee, natoa mfano ambao upo hai, lakini nilipata nafasi ya kumtazama live Clement Mzize nchini Rwanda, Kigali.
Okay. Ah. Aha.
Na sio tu Rwanda, Kigali, ambapo ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Al Merreikh ambapo alifunga goli. Lakini kwenye michezo mingi nimemtazama Clement Mzize. Ni mchezaji ambaye siku zinavyozidi kwenda anakuwa, anakomaa na hii naipima kwenye confidence yake. Confidence inazidi kuongezeka, maamuzi ambayo anayafanya anazidi kuimarika, anageuka kuwa ni top level striker. Yaani huenda tulikuwa tunatafuta mbadala wa John Raphael Bocco, lakini kuna mtu anapikwa ambaye atakuja kuchukua ama atakuja kuvaa viatu vyake kwa usahihi. Na unajua watu wengi wanahisigi kwamba kutoboa kama mchezaji mpira ni jambo rahisi. Yaani kufanikiwa tu kufika level ya kucheza professional football ni hatua kubwa sana. Yaani hapo tu inabidi umpongeze Clement Mzize. Wangapi walikuwa na hizi ndoto hawajafika? Huenda Master alikuwa anatamani kuwa labda winga wa Al Ahly, labda huenda Alex Wambano alikuwa anatamani kuwa labda winga labda Orlando Pirates.
Oh.
Mimi mwenyewe labda nilikuwa ndoto zangu, lakini we never make it in professional football. Nafasi ni ndogo. Yaani kuna sehemu nyingine unaweza ukatoboa kirahisi sana, unaweza ukakomaa ukasoma zako ukatafuta ajira ukapata ukaanza kulipwa, lakini kwenye mpira ni kazi ngumu kutoboa. Kwa hiyo hata hapa tu alipofika Clement Mzize, Young Africans, anacheza michuano ya kimataifa, anafunga magoli dhidi ya timu ambazo zina kaliba kama El Merreikh, ni pongezi kwake. Kwa hiyo Hapo baadaye unakuja kuexamine kwenye kiwango chake. Bado he's a work in progress, kwa sababu naamini kuna vitu vingi atajifunza huko mbele. Uwepo wa walimu kama akina Gamondi, Nabi pia akamfundisha, naamini huko mbele atakutana na wengine wengi zaidi. Kwa hiyo nadhani vijana wa Kitanzania wanapaswa kuwa inspired na story ya Clement Mzize, na sio tu yeye, kwa sababu yes, yeye ndo mfungaji wa goli. Watu wengi huwa tunapima end product, lakini mwisho wa siku naitazama Yanga ambayo ina mtu kama Ibrahim Bacca, very young, mchezaji mahiri sana, mdogo, anafanya kazi yake kwa usahihi sana.
Oh yeah.
Kuna Dickson Job, very young, lakini pia anafanya kazi yake kwa umahiri mkubwa sana. Kuna Mudathiri, mid level kwenye 20s huko anaelekea 30 30, bado hajafika, anafanya vizuri. Kwa hiyo hii pia iwe inaonyesha kwamba inawezekana kwamba ukiwa na kikosi ambacho kina flood wachezaji watano sita wazawa ambao wanaweza kucompete kwenye level moja na wachezaji wengine wa kimataifa, hii ni dalili nzuri sana kwa mpira wa Tanzania. Lakini nikizungumzia kwa uchache kuhusu Yanga, unajua mimi nikiwarudisha watu nyuma, nishazungumza kwamba mi Yanga sitawapima kwenye hizi level za mtoano kwa sababu naamini Yanga anastahili kufika hatua ya makundi. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni finalist wa kombe la shirikisho msimu uliopita, ana deserve kufika kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia nikatazama graph. Unajua hapa tunazungumzia timu ambayo ni back to back champions wa ligi kuu Tanzania bara.
Wewe.
Tunazungumzia timu ambayo imefika finali kama nilivyozungumza, imecheza na timu yenye caliber kama USM Alger mpaka finals, tena wametoshana nguvu sana.
Wewe.
Yaani USM Alger kachukua taji mwenyewe anasema kweli ninaenda kupambana. Why not asifike kwenye hatua ya makundi? Kwa hiyo mimi naamini kuanzia hapa ndo level ya kwanza kuwapima Young Africans, utayari wa kikosi chao, ukubwa wa kikosi chao, quality ambayo zipo. Kwa sababu Master kuna jambo kaligusia, nadhani CAF watakuja wataliweka sawa kama Yanga atakuwa ni pot 2 au ni pot 3, lakini madhara ama faida za kuwa kwenye mojawapo hizi pot. Unajua Simba ameanza kuingia kwenye pot 2 hivi karibuni, lakini mwanzoni alikuwa anaingia kwenye pot 3. Kwa hiyo ni kawaida kushangaa Simba yupo kwenye group na Giants mbili kutoka Afrika kwa sababu yupo kwenye pot 3. Lakini ukiwa kwenye pot 2 maana yake timu ya kwanza ambayo inatoka kwenye pot 1 labda ni Al Ahly, maybe ni Esperance Tunis, timu ambayo tunajua wamekusanya points nyingi sana kwenye michuano ya CAF.
Mamelodi.
Hao ndio wanakuwa ni pot 1. Pot 2 ni ambao wanawafuatia kwenye kukusanya point. Kwa hiyo kama Yanga CAF wanaweza wakawarank kwenye coefficient ya point, wale wanaingia kwenye pot 2, basi kuna uwezekano mkubwa sana Yanga tunaizungumzia robo, nusu finali, maybe wakiwa kwenye pot 3. Hapo tunazungumzia group ambayo inaweza ikawa labda ina Esperance ndani yake na labda Mamelodi kidogo, there's a struggle, lakini so far what I've seen nimekipenda. Yaani naona kikosi ambacho kinacheza vizuri, it has top level quality. Hapa El Merreikh unaizungumzia sawa, ni timu ambayo sasa hivi ipo katika hali nzuri, lakini msimu uliopita tu Yanga iliondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na timu ambayo imetoka Sudan, Al Hilal. Kwa hiyo ni timu ambazo ni kubwa, timu ambazo zina history, lakini angalia walivyokuwa dominated. Nilikuwa natazama mchezo wenyewe, unajua watu walikuwa na hofu. Kuna sehemu nilikuwa natazama mpira walikuwa na hofu kwa sababu kuna muda kama El Merreikh alikuwa anacheza tu, anacheza mpira kama anapiga pasi anaenda, lakini ukija ukitazama kwa fikra ama kwa jicho la kiuchambuzi, angalia huo mpira walikuwa wanaumiliki wapi.
Anakuja kuja.
They were no, yani hauoni wakifika kwenye box ya Young Africans. Kwa hiyo Yanga huu mchezo kama kwa mtu katazama kwa jicho la kiuchambuzi zaidi, hawajawa dominated, yani wao ndio wametawala mchezo A to Z. Kwa hiyo mi naamini Yanga ni kubwa na ni kuwapongeza tu, wamefanya jambo kubwa sana. Hongera sana kwa wananchi.
Kwa wananchi. Gamondi Kiparangoto amefanikiwa zaidi.
Yeah, amefanikiwa timu yake.
Kulikuwa na debate pia kuhusiana na kwamba cha kwanza hajachukua kombe ngao ya jamii, lakini sasa anakwenda hatua ya makundi, anaipeleka Young Africans hatua ya makundi.
No, Gamondi amefanikiwa kwa sababu ukiangalia mafanikio ya miaka miwili mfululizo kwa Young Africa ambapo ilikuwa inaongozwa na kocha Nabi, kocha anayefuata ambaye Gamondi alikuwa na deni kubwa sana kufikia ama level zile ambazo Nabi amefika. Bado muda haujaashiria kwa sababu Nabi amefanya kitu kikubwa, ubingwa wa Tanzania bara back to back, finali ya CAF Champions League, ya CAF Confederation ni kitu kikubwa sana. Gamondi bado hajafika, lakini tunaangalia the way mwenendo wa Young Africa, ukiachana na kuingia katika group stage katika Champions League, lakini hata performance yake katika ligi kuu na michezo yote inayocheza, hata ile mchezo ya ngao ya jamii licha alikosa, lakini Yanga aliperform vizuri sana kupita timu zote kule Tanga. Performance wise Yanga ndio aliperform vizuri sana. Lakini matokeo ya final, yani I mean mchezo wa mwisho matokeo hakuwapata yeye katika penalty shootout, lakini katika timu ambayo iliperform vizuri Tanga, Yanga aliperform vizuri sana.
Na tukija katika ligi kuu, so far performance yake michezo mitatu ana alama 9, hajaruhusu goli. Champions League michezo minne yote kashinda, hajaruhusu goli, ameruhusu goli moja la penalty, yes of course.
Moja ya dhidi ya Asas. Yeah.
Yeah, na unaona timu maendeleo ya Young Africa, hauoni tofauti ya Young Africa msimu uliopita na msimu huu.
Yani kwamba Yanga sasa hivi inacheza, inakupa matokeo na inaburudisha vile vile.
Yeah, of course, yeah. Unaona eh? Unaona kitu kama
Yani watu wanakuwa na furaha, yani wanaitazama timu inacheza na wanaburudika.
yeah,
Hiyo inaitwa 2 in 1.
wakati tunaangalia mpira chini pale newsroom, kuna mwenzetu Rajabu Chwaya, yule anapenda mshabiki wa Simba. Mmoja akamtania akamwambia, alisema na enjoy kuangalia mpira kwa sababu mpira unachezwa naona nini.
Oh yeah.
Akamwambia wewe si Simba? Akamwambia hapana, mimi ninachopenda ni mpira kama unacheza vizuri lazima nizungumze. Wakati mwingine hata Simba wanaweza kucheza mpira vizuri, mtu mwingine wa Yanga akavutiwa na ule mpira.
Sure.
Kwa hiyo naona yani hata mashabiki wa upande mwingine, mtu mwingine anaona kabisa boli inatembea na mpira unakuja. That is the football.
Oh yeah.
Unajua tukitoa utani ule wa nini wa nini, lakini watu wanaangalia. Of course Young Africa leo angalia hata build up ile goli.
Oh yeah.
Wanamsifia tu Mzize, lakini angalia pass kutoka kwa Aziz Ki ile, I mean kwa Dr. Aucho.
Oh yeah.
Ikaenda kwa Lomalisa. Angalia cross ya Lomalisa kwenda kwa aliyefunga goli. Utaangalia build up ile goli, utaona kabisa kwamba hawa wanatafuna kitu unatafuna nini.
Linachorwa yani.
Lakini hata hivyo ukiangalia 90 minutes, yani ingetokea tu Yanga labda jamaa kupata goli ingetokea tu, lakini huoni goli lao lingefungwaje. Lakini Young Africa amekosa nafasi nyingi sana. Aziz Ki kagongeza Besela, nyingine ile alipress vibaya, kama angekuwa makini pengine angeanza kufunga yeye goli.
Musonda. Oh yeah.
Pacome, umahiri wa kipa umesababisha asipate lile goli. Mzize goli aliyofunga lile, lakini of course mara ya kwanza mpira kweli ulikuwa umetoka, lakini alifunga kwa kichwa, na mara ya pili akasema hapana, ile mpira kweli ulikuwa umetoka, lakini ya pili. Kwa hiyo tunaona hivyo. Sasa hivi binafsi ukiangalia Yanga katika kimataifa huna wasiwasi, matokeo yanakuwa ya mpira.
Oh yeah.
Ukiangalia Simba kimataifa huna wasiwasi, matokeo yanakuwa ya mpira, kwa sababu mpira wakati mwingine unaweza kucheza vizuri ukafunga ama ukafungwa, lakini tofauti na zamani unakuwa na wasiwasi kwamba pressure kubwa.
Una wasiwasi. Oh yeah. Pressure, pressure.
Unaelewa kitu Michael? Kwa hiyo tunakwenda katika group stage. Timu zetu zote tatu kama zinafanikiwa kuingia group stage itakuwa kitu bora sana.
Aha.
Zikifanikiwa mbili, familillahi. Lakini tunakwenda katika group stage kwa timu za Tanzania. Hao wengine kutoka nchi zingine wanajua tumepata timu za ushindani, sio timu zamani walikuwa wanatukimbilia sisi kusudi wapate alama ya kwenda katika hatua ya mtoano.
Oh yeah. Wapate mteremko.
Kwa hiyo kwa sasa hivi wanajua kabisa tunakwenda kupambana, kukutana na watu ambao tutaenda kuwa kigezo, kikwazo katika kufanikiwa wao kuingia katika knockout stage.
Bwana, hii ni Sports Extra bwana ya Clouds.